Vita ya kiroho. Itambue vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Itambue vita ya kiroho. Watu wanafikiri wanaishi lakini hakuna vita. Ndio imeshakuwa. Sasa nitasoma maandiko na baadaye nitakupa vipengele ambavyo natakiwa uvifahamu. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo. Kuna maandiko mengi kidogo, ndio maana nimekuja mapema ili maandiko hayo tuweze kuyasoma na baadaye nielekeze. Kitabu cha Mwanzo sura 27. Mwanzo 27 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo sura 27 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipokufa asione.
Ndio. Watu watapata nafasi ya kusoma hapo, labda turuke kidogo kwa sababu ya time. Tuanze kwenye ule mstari wa 14.
Mstari wa 14,
Karibu.
akaenda akawatwaa akamleta mamaye. Mamaye akamfanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye.
Lakini kuna watu hawafuatilii Biblia vizuri. Nafikiri tuanze huo mstari twende mpaka ule mstari wa 40.
Kuanzia mstari wa 14.
Tuanzie huo mstari wa kwanza ili watu wapate kitu kizuri hapo. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 27 kuanzia ule mstari wa kwanza. Karibu.
Narudia tena kuanzia mstari wa kwanza.
Karibu.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake wala sijui siku ya kufa kwangu.
Wala sijui siku ya kufa kwangu, basi nakuomba
Basi nakuomba, chukua mata yako,
chukua mata yako
podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo,
sawa sawa, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo,
ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo,
ukanifanyie chakula kitamu namna ile ile niipendayo,
ukaniletee ili nile,
ukaniletea mimi ili nile,
na roho yangu ikakubariki
na roho yangu ikakubariki. Huyu ni baba anataka kuachilia maneno ya baraka kwa ajili ya kizazi chake, na roho yangu ikakubariki. Kumbe ili tuweze kustawi tunahitaji kupata watu wa kuachilia maneno ya baraka kwetu, na roho yangu ikakubariki. Kama kuna tafsiri ya roho yangu ikakubariki, basi inaweza ikawepo roho ya kulaani. Roho yangu ikakubariki kabla mimi sijalala.
kabla sijafa. Na Rebeka akasikia
Sasa sikiliza, wakati baba anazungumza yale maneno, kuna mtu anaitwa Rebeka, alikuwa ni mama mke wake, akasikia
Isaka aliposema na Esau mwanawe.
Isaka aliposema na Esau mwanawe,
Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo
akaenda nyikani awinde mawindo ayalete.
ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia,
akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako
nimesikia babako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyia chakula kitamu ili nile,
akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
na nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8,
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu
basi mwanangu, sikiliza sauti yangu
kama nitakavyokuagiza.
kama nitakavyokuagiza.
Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema,
Enda kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema,
nami nitawafanya chakula kitamu
nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako, namna ile ile ambayo baba anapenda.
kwa baba yako namna ile apendayo.
Kisha utampelekea baba yako
Kisha utampelekea babako apate kula
apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake.
ili akubariki. Sawa, hayo maneno kama ni Biblia yako endelea kuyapigia mstari ili akubariki. Kuna time tunahitaji maneno ya baraka, na baba ndicho alichokuwa nakitafuta kwa wanawe, ili nikubariki.
Mstari wa 11, Yakobo akamwambia Rebeka mamaye,
Mstari wa 11. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye,
Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika,
Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, yani ana manyoya manyoya kwenye mikono zinaitwa malaika,
na mimi ni mtu laini.
na mimi ni mtu laini,
Labda baba yangu atanipapasa,
labda babangu atanipapasa,
nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu,
nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu,
nami nitaleta juu yangu laana,
nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka.
wala si mbaraka. Mamaye akamwambia,
Mama yake akamwambia,
laana yako na iwe juu yangu
laana yako Yakobo iwe juu yangu mwanangu, usikilize sauti yangu tu,
mwanangu, usikie sauti yangu tu. Enenda ukaniletee wanambuzi.
nenda ukaniletea na mbuzi.
Akaenda akawatwaa akamletea mamaye.
Akaenda akawatoa akamletea mamaye.
Mamaye akafanya chakula kitamu
Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile ile ipendayo babaye.
namna ile aipendayo babaye. Mstari wa 15.
15.
Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau
Kisha Rebeka akatwaa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa aliyekuwa naye nyumbani,
mwanaye mkubwa aliyekuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanaye mdogo,
akamvika Yakobo mwanaye mdogo,
na ngozi za wanambuzi akamvika mkononi na katika ulaini wa shingo yake.
na ngozi za wana-mbuzi akamvika mkononi, na katika ule ulaini wa shingo yake.
Naye akampa Yakobo mwanawe mkononi mwake hicho chakula kitamu
Naye akampa Yakobo mwanaye mkononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliofanya.
na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu.
Akaja kwa babake akasema, babangu.
Akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Huu nani wewe mwanangu?
Unani wewe mwanangu?
Yakobo akamwambia babaye,
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza,
mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia.
nimefanya kama ulivyoniambia.
Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Ondoka tafadhali, ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Isaka akamuuliza mwanawe,
Isaka akamuuliza mwanaye,
imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?
mbona sielewi, imekuwaje umepata wepesi namna hii?
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Isaka akamwambia Yakobo,
Isaka akapiga kelele akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu,
karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau
nione kama wewe ndiye mwanangu Esau ama sio.
ama sio. 22.
22.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye,
Akamkaribia Isaka babaye na akampapasa akasema,
naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo,
sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni ya mtu mwingine.
lakini mikono ni mikono ya Esau. 23.
23.
Wala hakutambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau
Wala kutambua, kwa sababu mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika.
ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki.
Akambariki.
Mstari wa 24.
Pigia mstari, akambariki. Ndio.
Mstari wa 24, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau?
Akamuuliza, wewe kweli ndiye mwanangu Esau?
Akasema, ndimi.
Akasema, ndimi.
Akasema, niletee karibu nami nipate kula
Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu,
mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki.
ili roho yangu ikubariki.
Akamsogezea karibu naye akala,
Akamsogezea karibu naye akala,
kisha akamletea mvinyo akanywa.
kisha akamletea mvinyo akanywa.
Isaka babaye akamwambia,
Isaka babaye akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu.
njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu,
Akakaribia akambusu,
naye akasikia harufu ya mavazi yake.
naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Akamkaribia akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Akamkaribia akasema, tazama harufu ya mwanangu. Akaanza kutema baraka, ni kama shamba alilolibariki Bwana.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu
Sikiliza, akaanza kutamka vitu, akaanza kutamka Mungu akupe umande wa mbingu
na ya manono ya nchi,
na maneno ya nchi
na wingi wa nafaka na mvinyo.
na wingi wa nafaka na mvinyo,
Mataifa na wakutumikie,
mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie.
na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie.
na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe,
Sikiliza, atakaye kulaani basi na laaniwe,
na atakaye kubariki abarikiwe.
na atakaye kubariki na abarikiwe.
30.
30.
Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo,
Sasa Isaka amembariki mwanaye Yakobo.
na alipokuwa Yakobo ndiye kwanza ametoka mbele ya Isaka
Sasa ameshachukua zile baraka zote, ametoka mbele ya babake Isaka.
babaye, mara Esau ndugu yake akaja
Esau mzaliwa wa kwanza naye akaja
kutoka katika kuwinda kwake,
kutoka katika kuwinda kwake.
naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye.
Vile vile, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwenye oda, lakini kuna mtu ameovertake hapo, naye akamletea babaye.
Akamwambia babaye, babangu na uondoke
Akamwambia babaye, babangu na uondoke
ale mawindo ya mwanaye,
hale mawindo ya mwanaye,
ili roho yako inibariki.
ili roho yako baba inibariki.
Isaka baba yake akamuuliza,
Isaka akamuuliza babake, akamuuliza, unani wewe?
u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana,
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema,
akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea?
ni nani aliyetwaa mawindo akaniletea?
Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe,
Nami nimesha kula kabla hujaja wewe, nikambariki na
nikambariki, naam, yeye atabarikiwa.
basi imetosha, yeye atabarikiwa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya baraka. Nipe hekima na roho ifafanushayo, watoto wako wapate kula na kushiba katika meza hii. Ni siku ya kihistoria ambayo Bwana umeifanya majira haya ya asubuhi ya tarehe hii ya kihistoria. Umenipa ufunuo mtumishi wako ili kwamba nihudumie kusanyiko hili. Baba, wakati unahudumia kusanyiko hili, wako watu wameshikiliwa mahali zilizotakiwa kuwa baraka zao ziko zinaelea kwenye madhabahu ambayo Baba ilichukua mbaraka wao. Kwa saa inasema lazima ukae hapo ulipo, kwa kuwa tayari sisi tumechukua kilicho cha kwako. Lakini asubuhi ya leo umenipa neema ya kutangua kila neno, lakini pia kudai kila ambacho adui aliiba. Umesema acha mwizi aibe, lakini akikamatwa atalipa. Nami asubuhi ya leo Mungu na ubariki mkutano katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nitazungumza mambo matatu leo asubuhi. Nitazungumza habari ya jambo la kwanza tunapokwenda kuisemesha ile madhabahu iliyoshikilia hatima yako wakati unazaliwa. Tutazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza tutazungumza habari ya kutembea katika mbingu zilizo wazi. Lakini jambo la pili tutazungumza habari ya haki yako kubaki kuwa haki yako. Na jambo la tatu tutazungumza habari ya kibali. Sasa nisikilize wakati na kuhadisia hii hadithi. Hii ni hadithi ya Haruni, na hapa natafuta nguvu inayoshikilia hatima kupitia matamko. Nguvu inayoshikilia hatima kupitia matamko. Na kumbuka, usisahau tunaongea vita ya kiroho. Siku moja, huyu ni baba Sikiliza kwa makini, ni baba anayetambua nafasi yake aliyopewa na Mungu kwa ajili ya uzao. Anajua nini cha kuachilia kwa ajili ya uzao wake. Siku moja wakati ameelekea umri wa utu uzima, ana watoto wawili. Wa kwanza, mzaliwa wa kwanza ni Esau, mzaliwa wa pili ni Yakobo. Sijui sana, usiniulize maswali kwa nini alitangulia kuachilia baraka kwa mzaliwa wa kwanza. Labda ilikuwa ni awamu kwa awamu. Akatamka akasema, nimefika kwenye umri wa uzee, nenda ukanifanyie mawindo, alafu kisha winda, ninaomba unitengenezee chakula kitamu. Sikiliza, ukishatengeneza kile chakula kitamu uniletee, nikishakula nitakubariki. Hii ni muhimu sana, nitakubariki. Usije ukapuuza kwamba ni rahisi sana kama au kukutana na maneno ya baraka time ulipozaliwa. Usije ukafikiri ni masiara. Hii ni madhabahu inatenda kazi, na mimi nimejipanga kwa sababu Mungu ananipeleka kabisa kwenye kile kilindi, na sihitaji kushughulikia tatizo, lakini natafuta vyanzo vinavyosababisha watu wasifike kwenye hatima ya maisha yao. Kwa hiyo maandiko yanasema akataka kubariki. Na kumbuka, mzaliwa yule wa kwanza, kulikuwa kuna nyota ambayo ilikuwa imeachiliwa kwenye maisha yake iliamua. Ukiyasikia haya maneno, sio maneno ya Isaka, ni maneno ya Mungu aliyokuwa amewekeza ndani ya Isaka ili ayaachilie. Na ndio maana natafuta, kama uliyakosa maneno ya baraka kutoka kwenye vinywa vya wazazi wetu ama watu wa ukoo wako, lazima tuyatafute kutoka kwenye kinywa cha Mungu, yaachiliwe kwenye maisha yako ili yatengeneze mpenyo wa maisha yako. Biblia inasema wakati baba anatamka, madhabahu ikasikia. Hii ni madhabahu nyingine. Rebeka si mtu wa ibada ya Mungu, anatafuta kucrash hatima ya Esau ili asifike kwenye viwango vyake. Maandiko yanasema aliposikia kwamba baba kuna kitu anataka kuachilia, akatengeneza mpango ili zile baraka za matamshi zisimfikie, akaovertake. Akamwambia Yakobo, fanya kitu, alafu kitu unachokifanya hicho fanya vile vile ambavyo baba alisema, ukawinde, alafu kisha leta kwenye eneo, mimi nitakwambia kitu cha kufanya. Maandiko yanasema akampa maelekezo. Nikueleze kabisa, madhabahu ina vitu inavyofanya pasipo sisi kujua, ili kuharibu hatima ya maisha yetu. Baba hakujua, mambo yakafanyika. Mama akachukua mwanakondoo kule kwenye zizi. Yule jamaa, maandiko yanasema alikuwa na malaika, alikuwa ana vinyoleo. Kama mimi ukiniangalia hivi ni kama nina tu malaika, japo sio kama zile za wazungu. Wale wanakuaga na manyoya mengi sana kwenye mikono. Aliyekuwa na namna ile alikuwa ni Esau, lakini Yakobo alikuwa na ngozi laini. Lakini mama akatengeneza mpango kwamba tutahakikisha tumefanya namna yoyote Ili kuchukua baraka hii. Maandiko yanasema wakatengeneza ndama, wakishamaliza mwanakondoo, akishamaliza akachukua ile ngozi yake laini akaikata vizuri, akaiweka kwenye mkono wake pande zote. Halafu kile chakula kimeshatengenezwa. Wakati kinatengenezwa, Yakobo ana hofu kwamba baba akijua, badala ya kupokea baraka sintapokea laana. Mama akamwambia, usijali, hiyo laana yako iwe juu yangu. Na kweli mambo yakaenda, akatengenezwa, akamaliza, akafika. Baba yake anasikia harufu ya wazaliwa wake, anasema sauti hii naisikia ni kama ya Yakobo, lakini mikono yako mbona kama ya Esau? Imekuwaje umekwenda kwenye mawindo ukafanya haraka? Kwa sababu niliwahi kuwinda. Mtu anaenda kuwinda hawezi kwenda haraka hivi. Lakini akasema Bwana amenifanikisha faster. Andiko nasema akaweka kile chakula, baba akampapasa, akaanza kuachilia baraka. Akazungumza habari ya umande, akasema ndugu zako, akasema nini, kila kitu, akaachilia maneno ya kubariki na akambariki kabisa. Unaendelea vizuri? Ile nambariki tu amemaliza, Esau naye anatoka kule polini amechoka, anafika mbele ya baba, anaita baba. Baba anaitika, anasema na mwanangu. Akasema nilitoka kwenye mawindo nimerudi. Baba anashangaa, anasema mbona kuna mtu ameishafika hapa, ameniletea mawindo vile vile ambavyo nilikuelekeza wewe ufanye, ameniletea mawindo na nimeisha kula na nimembariki. Kwa Esau ulikuwa ni msiba. Baba anasema nimembariki na atabarikiwa.